Mimi naitwa Mhandisi Dr. Richard Masika, ni mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Leo nimepata fursa ya kuja kutembelea mradi wa ujenzi wa bwawa la Membe ambalo ni mojawapo kati ya mabwawa tunayoyajenga yanayojengwa na tume na kusimamiwa na tume. Hili bwawa lina uwezo wa kusupport, kusaidia wakulima zaidi ya 1500, na hawa ni wakulima wa mahindi, mazao ya mahindi, mpunga, mboga mboga na mazao mengine madogodogo kama maharage na kadhalika. Kwa ujumla nimeridhishwa na maendeleo ya mradi kwa sababu ujenzi hapo ulipofikia umefikia asilimia 86. Kama hizi mvua zinazoendelea hazitaleta usumbufu mkubwa, basi ifikapo kwenye mwezi wa 4 tunatarajia kwamba bwawa hili liwe limekamilika. Pia nimefurahi sana kuona kwamba mwenyekiti wetu wa kijiji yupo pamoja na katibu na viongozi wengine wa kijiji pia wapo wamekuja kushiriki katika ziara hii, na nimepata fursa ya kuongea nao. Wameahidi kutoa ushirikiano wa karibu na mzuri sana katika kuendelea na ujenzi huu, kuhakikisha kwamba ujenzi huu unaoendelea sasa hivi unafanikiwa, lakini pia wana matarajio makubwa sana kutokana na ujenzi huu, kwa sababu wanaona ikiwa hivyo basi watanufaika vizuri zaidi na mradi huu unaoendelea. Nimefurahi pia kupata ahadi kutoka kwao kwamba wako tayari zaidi kwenda zaidi ya ushirikiano, kwa maana ya kwamba hata katika ulinzi na matunzo ya bwawa hili ikikamilika wako tayari kufanya hivyo. Mimi ningetoa kwanza wito kwa tume kuhakikisha kwamba ujenzi huu unakamilika katika muda uliopangwa, katika gharama ya mradi na vile vile uwe na thamani ya fedha.
Kwa kipekee tumemsikiliza na ameona utekelezaji unavyoendelea, ikizingatiwa mradi huu ni kati ya miradi mikubwa unaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 42. Kwa hiyo ni kati ya miradi yetu ambayo Tume ya Taifa ya Umwagiliaji tunaendelea kuitekeleza. Kwa upande wetu kama tume tunapenda kumshukuru mwenyekiti, lakini pia tumepokea maelekezo yake na tunaamini kama tume tutaendelea kuyafanyia kazi na kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika kwa wakati ili mradi huu uweze kuleta tija na kuleta manufaa kwa wananchi wa Dodoma.
Kwa kifupi, kwa wananchi wa Membe wameridhishwa sana na mradi, wameshukuru sana vya kutosha, kwa sababu huu mradi ukikamilika utaongeza kipato, lakini tu utaongeza hata vijana kutoingiliana na vitendo vya viovu ambavyo wanavifanya.